Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Juma Kasim Juma, ni staff nurse kutoka Rahma Hospital, department ya dialysis. Kwa leo tutazungumzia kuhusu vipi mgonjwa ambaye figo zake zimefeli tunamsaidia ili kupunguza sumu mwilini. Tunakuwa na mashine kama hii inaitwa dialysis machine. Kazi yake hii ni uchujaji wa sumu mwilini. Sawa, na hichi na hii hapa hii ni pump. Kazi yake hii inaitwa kama ni moyo. Kazi yake ni kuchukua damu kaleta hapa. Alafu kuna kifaa chingine hapa mbele, hichi hapa, hii inaitwa filter. Sawa, hii filter hii inaitwa kama ni artificial figo. Kwa hiyo hii kazi yake ni kuchuja damu. Hizo sumu zote zinachujwa hapa. Kazi yake inachukua damu mwilini ambayo ni damu chafu, ambayo tutasema ambayo ina sumu ndani, inaleta moja kwa moja, inapita kwenye hii mashine hii. Kazi yake ndo nasukuma hiyo damu na kama moyo, inapelekwa hapa kwenye hii filter ambayo inaitwa kama ndo artificial figo. Na hii inafanywa kwa muda masaa 4. Sawa, masaa 4 ndo mgonjwa anakaa kwenye mashine kwa muda masaa 4. Baada ya hapo mgonjwa tunamtoa kwenye mashine, itakuwa kwa siku hiyo tushamaliza. Humu ndani tuna mashine 5 za kufanya hizi dialysis, na kila mgonjwa anakuwa na mashine ya kwake.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yenu ni mhudumu wa afya Rahma Hospital katika department ya ICU. Hapa Rahma Hospital tuna ICU yetu ambayo tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa watatu kwa wakati mmoja, na ICU yetu imekusanya vifaa mbalimbali vya kisasa ambavyo tunaweza kuvitumia katika kumsaidia mgonjwa. Moja miongoni mwa vifaa vyetu ambavyo tunavyo kama tunavyoona hapa mbele, hii ni kitaalamu tunaita ECG. Hii ECG kazi yake kubwa hasa ni kuangalia mwenendo wa umeme katika moyo, jinsi gani moyo unafanya kazi. Kwa huwa tunatumia mashine hii kumpima mgonjwa jinsi gani moyo wake huwa unafanya kazi. Mbali na hapo, tuna kifaa chetu chingine hichi hapa ambacho kitaalamu kinaitwa cardiac monitor. Hii kazi yake hasa tunatumia pia kuangalia mwenendo wa mgonjwa kwa ujumla. Mashine hii inatuwezesha kupima BP kwa maana ya pressure kwa mgonjwa. Tunaweza kupima kiwango cha oxygen kwa mgonjwa kiko katika hali gani. Vile vile tunaweza kuangalia joto la mwili kwa mgonjwa lipo kwenye kiwango gani. Tunaweza kuangalia mapigo ya moyo ya mgonjwa yapo kwenye kiwango gani. Kwa hiyo mashine yetu hii inatuwezesha kujua mambo kwa ujumla kwa mgonjwa yanaenda vipi. Mbali na hapo, tuna mashine yetu nyingine hii ambayo tunaiita syringe pump. Kitaalamu tunaita syringe pump. Mashine hii huwa inatumika kutoa dawa kwa mgonjwa. Kwa hiyo hii inatuwezesha kumpa mgonjwa dawa katika kiwango sahihi na ndani ya wakati sahihi. Kwa hiyo hii tunatumia kwa ajili ya mgonjwa kumpa dawa. Pia tuna mashine yetu nyingine hii hapa ambayo tunaiita infusion pump. Mashine hii huwa tunaitumia kwa ajili ya kumpa mgonjwa fluid. Kitaalamu tunasema fluid. Fluid ni zile drip ambazo mgonjwa anatakiwa apate. Kwa hiyo hii nayo pia inafanya kazi sawa na hii, ingawaje huku tunatumia syringe, huku tunatumia fluid. Kwa hiyo inatuwezesha kumpa mgonjwa fluid katika kiwango sahihi na wakati sahihi.
Lakini si tu fluid, hata ikibidi kuna dawa ambazo zitatakiwa ziende kwa kutumia mashine hii, basi tunatumia mashine hii, mgonjwa anaweza kupata dawa katika wakati sahihi na kiwango sahihi. Pia tuna mashine yetu nyingine kama tunavyoiona hapa mbele, tunaita defibrillator. Mashine hii huwa inatumika pale ambapo mgonjwa moyo wake kwa hafla umesimama kufanya kazi. Kwa hiyo tunatumia mashine hii kwa ajili ya kushtua moyo wa mgonjwa, na badala yake moyo wa mgonjwa unaweza ukaanza kufanya kazi kwa kutumia mashine hii. Pia tuna mashine yetu nyingine hii hapa ambayo kitaalamu huwa tunaiita ventilator. Ventilator ni mashine ambayo huwa anawekewa mgonjwa, yule mgonjwa ambaye kiujumla hasa ameshindwa kupumua. Kwa hiyo mashine hii huwa inamsaidia mgonjwa kuweza kuvuta na kutoa pumzi, hata kama yeye mwenyewe hana uwezo wowote, lakini mashine hii itamsaidia mgonjwa kuweza kupumua kwa kuingiza pumzi na kutoa pumzi. Kwa ujumla, hizo ndio mashine zetu ambazo tuko nazo hapa, na kwa kutumia mashine hizi basi tunaweza kidogo kuhakikisha usalama na uhakika na ubora wa huduma katika ICU yetu hii.